أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zanguni, tukiendelea na darasa yetu siku ya leo ni darasa ya fiqh. Fiqh yetu ipo katika muamalat, na tangu tumeanza darasa hii ya kitabu al-muamalati, mlango tunaoendelea leo ni mlango albabu athani ashara, ni mlango wa 12 katika milango ambayo tumepita katika upande wa fiqh ya muamalati. Mlango huu wa 12 unazungumzia almuzaraa walmusaqa. Anasema wa fihi iddatun masail. Mlango huu una masala mengi sana. Darasa iliyopita ilikuwa inazungumzia al-ijara, kukodi, Waislamu namna kukodishana, ikiwa na kodi kitu, chombo, na kodi ardhi na mfano kama huo, una kodi mlango, na kodi nyumba na mfano kama huo. Ama leo tumeingia katika mazingira mazima ya al-muzaraa wal-musaqa. Mlango unazungumzia muzaraa. Muzaraa neno la Kiarabu lenye asili ya neno zaraa. Zaraa manake milima, lakini zaraa manake kuna uhusiano na pande mbili katika kilimo, upande mwingine na upande mwingine, ndio kaja muzaraa. Masala yake muzaraa ala zaraa yuzari'u muzari' muzara muzaraatu, masdari yake kuonyesha kwamba jambo hili linahusisha pande mbili. Na neno musaqa, neno saqa, saqa ina maana lahusisha pande mbili katika hicho ambacho kinachokusudiwa kwenye musaqa. Asili ya neno zara ni kulima na saka ni kunyosheleza, tia maji pahala, ndo asili ya maneno. Kituone ndani ya kitabu chetu anatuambia nini katika masala haya katika maisha ya mwanadamu kwenye muamalati, neno muzara na musaqa. Anasema fihi idatu masail, ndani yake kuna masala mengi tutayasoma kupitia mlango huu. Almasalatu ula, masala ya mwanzo, maanaha, maana ya almuzaraa na maana ya almusaqa, wa hukumuhuma, na hukumu ya maneno hayo, maana yake na hukumu yake. Anasema almuzaraa daf'u ardhin liman yazra'uha au hubbin Liman yazra'uhu wa yaqumu alayhi bijuz'in ma'lumin musha'in min ath-thamara. Muzara maana yake nini? Anasema daf'u ardhin. Katika upande wa muamalati ni wewe kutoa shamba, ardhi kwa maana ya shamba, kwa kutoa shamba. Unalipeleka wapi? Unalitoa shamba kumpa nani? Liman yazra'uha, kwa yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kulifanya kazi, kuliendeleza kilimo, akalima. Wewe unampa mtu huyo. Kama leo ilivyo sana katika eneo letu hapa Unguja na Pemba kadhalika na zaidi ya Unguja, ni kwamba mara nyingi sana anaweza kukuta mtu ana konde, lakini yeye kazi yake ni kwenda wakati wa mavuno basi, lakini kamweka mtu maalum anafanya kazi ya ile konde kulima. Wanakubaliana tu kwenye hicho kilimo, unalima, mimi nikifanya nini kwako? Basi hii ndio ambayo inazungumziwa. Sasa tuifahamu vizuri kadhia hii. Ni kutoa ardhi, kutoa konde kwa yule ambaye atakayelima hilo konde shamba, au hubbin habbin, au kutoa nafaka, mbegu, liman yazra'uhu, kwa yule ambaye atakayekuwa analima, wayaqumu alayhi, na yeye sasa atasimama kwa maana ya kupata bijuz'in ma'lum, fungu maalum, musha'in min athamara, ambalo hili litatokana na kile kipato kitachopatikana kwenye kile kilimo. Kwa hiyo anafanya juhudi hii, lakini yeye atasimama kupata fungu maalum litokanalo na kipato cha yale matunda au tija ya kile ambacho yeye anakilima. Ndio maana kaja muzara, shamba si lake, lakini bwana wewe lima, lilime ardhi, au unampa mbegu, fanya kazi, panda, fanya kazi, fanya hivi. Mwisho wa siku tija yake mnakuja kuelewana, mnagawana, utapata naye atakuwa na share kwenye jambo lile. Hiyo ndo muzara. Ingawa sisi mara nyingi sana tunatumia hatumpi tunda au pato la lile zao, ni sehemu ya pato, kwa sababu kama hujamgia tunda akauze akapate fedha, lakini wewe mwenyewe unampa fedha maalum. Bwana wewe, mimi sitaki ni kwamba nikupe matunda wewe katika haya nitakayopata pengine robo au kadha, chukua nawe kauze, sitaki nikutabishe. Mimi fanya kazi yako, ikipatikana hii mimi nakupa mshahara wako kadhaa, nakupa kiasi kadhaa cha fedha. Ameridhika, ameridhiana, amekubaliana, basi. Kwa hiyo ina maana yeye amefanya kazi ya lile shamba kulima na mazao yamepatikana, na ukampa ajira yake, na wewe ukabakia na mazao yako kaenda ukauza, sawa. Au ile yale mazao na wewe ukampa sehemu, nenda kauze na upate, sawa. Almuhimu kwamba na yeye anafaidika, kwa sababu neno zaraa maana watu wawili wameshirikiana kwenye jambo lile katika kuleta kile jambo. Mimi nimetoa ardhi, wewe utafanya kazi ya kulifanyisha kazi ardhi hiyo, basi hiyo ni muzara. Ama almusaqa daf'u shajarin maghrusin ma'lumin, ni wewe kutoa mti, na sana ilikuwa kipindi kile ni mitende ambao umepandwa, maghrus tayari ushapandwa mtende upo maalumi, unajulikana. Lahu thamarun ma'kulun, una matunda ambaye yanaweza kuliwa. Kazi yake yeye ni kuendeleza kufanya saki, kama ni mtu ameajiriwa, mwagilia miti hii, endelea kumwagilia mpaka matunda yake yapatikane, na mwisho wa siku na mimi nitafanya hivi. Kwa hiyo ni mti maalum ambao ushakuwepo, yeye unampa ajira ya kumwagilia, kuupa maji ule mti. Lahu thamarun ma'kulun liman ya'malu alayhi bijuz'in musha'in, naye atakayefanya kazi hiyo atakuwa na fungu maalum, musha'in ma'lumin min athamara, hili fungu litapatikana tena ni musha'in ma'lumin, ni fungu litakalopatikana ambalo ni maalum min athamara, kutokana na ile matunda au pato ambalo litakalopatikana kwenye ule mti ambao yeye kapewa jukumu la kumwagilia. Sasa anasema neno muzaraa ni ardhi kuifanyia kazi kwenye kilimo, lakini neno musaqa ni wewe ushapewa mti tayari ushakuwepo, wewe ufanyie kuimarisha ule mti kwa kumwagilia.
Mwisho wa siku mtaelewana na atakupa chako. Kwa hiyo muzara ni ardhi yenyewe kuilima, na musaqa mmea wenyewe kuendeleza wewe kumwagilia maji. Mwingine pengine ashafanya, pengine ama yeye mwingine ashafanya, lakini anakupa ajira kuanzia hapo. Anasema wala alaqatu baina almuzara wal musaqa, fungamano liko baina ya muzara na musaqa, ana almuzara'ata, ya kwamba kule kwa kazi ya kilimo, kwenye kilimo, yaktakau ala zar'in, hutokea kwenye ile zari, kwenye ile mimea, kalhububi, kama zile nafaka. Walmusaqa takau ala shajarin, hutokea kwenye mti, kanakhil, kama vile mtende. Wa fi kullin minhuma lil'amil juz'un min al-intaji, na kwa zote hizo mbili yule amil, mfanyakazi aliyeajiriwa katika maeneo yote mawili hayo, juz'un, ana fungu maalum min al-intaji, katika kile kitachozaliwa au pato takalopatikana kwenye zote hizo mbili, ima kilimo kile au kuendeleza mmea ambao tayari ushakuwepo. Ana fungu maalum yule ambaye atakayekuwa anafanya kazi katika maeneo hayo yote mawili. Hiyo ndiyo maana ya muzaraa na ndio maana ya musaqa, na mafungamano yake yapo katika maeneo hayo. Ni kwamba kila anayeshughulika huko na kule ni sehemu ya kilimo, lakini huku ni kuanza mwanzo ardhi kuilima, huku ni kuendeleza palipobakia. Bila shaka mtatofautiana katika kipato kwa sababu ya ile juhudi na kazi na muda. Yote hayo mfanyakazi atapewa chochote. Hukumuhuma, baada ya kujua maana, sasa tunakwenda kwenye hatua ya pili. Hukumuhuma, ni ipi hukumu yake kisheria? Almuzaraa na almusaqa, mambo haya kisheria yakoje? Anasema mashru'atani, mambo haya ni mambo ambayo yanakubalika kisheria, yapo kisheria kwa mujibu wa sheria. Haya ni yapo yanakubalika. Mashru'atani ni mambo ambayo yanakubalika kisheria, yapo. Wahuma min al-uqudi aljaiza, na hayo ni katika ile mikataba ambayo inakubalika kwa mujibu wa sheria. Huma mashru'atani wa huma min al-uqudi aljaiza, na hiyo ni katika mikataba ambayo inakubalika. Lihajati nnasi ilaihima, kwa sababu ya haja ya watu kwenye mambo hayo, kwa sababu ya haja ya watu kwenye mambo hayo. Hukumuhuma mashru'atani ni mambo ambayo yanakubalika kisheria. Wa huma min al-uqud aljaiza, na hayo ni katika mikataba inayokubalika kisheria. Lihajati nasi ilaihima, kwa sababu ya haja ya watu kwenye mambo hayo. Kwa hiyo hayo mambo kisheria yanakubalika. Anasema fa'an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Allah mwiradhi yeye pamoja na mzazi wake. Ni mtoto wa Umar, ni Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo ukisikia fa'an ibn Umar inakuja radhiyallahu anhuma, yeye Abdullah na babake Umar radhiyallahu anhuma. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amala ahla Khaybar bishatrin ma yakhruju minha min thamarin au zar'in. Amewafanyisha kazi bwana, lakini kwa utaratibu. Kwa utaratibu upi? Wa kile ambacho kitachopatikana katika hayo katika ardhi ya Khaybara, min thamarin, ikiwa ni matunda au zar'in, au kile kilimo kinachopatikana pale, basi na yeye atapata. Kwa hiyo ilikuwa ni sharti ni hilo kwamba kawafanyisha kazi, lakini na yeye huyo anayefanyishwa kazi naye atapata sehemu ya matunda au kwenye ile kile kilimo. Hadithi mutafaqun alayhi, kaipokea Imam Bukhari na Imamu Muslim. Kwa hiyo hukumu yake ni mashru'atani, mambo ambayo yanakubalika kisheria, ni katika mikataba inayokubalika kwa sababu ya haja ya watu kwenye mambo hayo. Watu wanahitajia vitu kama hivyo, ni katika maisha ya wanadamu. Kuwezekana mtu hana ardhi, maskini ya Mungu, Wewe una ardhi, lakini na wewe wakati mwingine una ardhi lakini nafasi ya kuimarisha ardhi ile hauna. Una mengine unayafanya. Sasa ili mfaidiane, basi yule mwenzako ambaye hana ardhi ana uwezo na ni mtaalamu wa kilimo, mwachie alime. Akilima kwa sababu una ardhi, mtakubaliana na yeye, atapata share, atapata, wewe utapata, utapata. Kwa hiyo mahitajiano yao yanakwenda katika mazingira kama haya. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hakuna neema bora, neema kubwa, neema yenye thamani, neema ambayo hakuna badala katika maisha ya damu kama neema ya Uislamu. Wa inna min naimi fi dunya yakfika alislamu neema, katika neema duniani basi ndugu yangu inakutosha kabisa kama Muislamu, ni neema kubwa sana. Wanadamu wangetambua thamani ya neema hii katika maisha yao, wasingehitaji kulazimishwa au kunasihiwa sana. Haraka sana wangerudi wakakubaliana na jambo hili. Tazameni Waislamu, wewe umeumbwa na Allah, amekuumba yeye Allah, anakuruzuku yeye, anakuendesha yeye, amemiliki mambo yako yote, halafu hataki wewe upate tabu, anakuwekea taratibu za maisha ili uishi kwa maisha hayo upate faida ya dunia yako, lakini na akhera yako ambayo utaienda. Halafu wewe unakiuka, hutaki kufuata taratibu hizi ambazo Mola amekuwekea kwa maslahi yako wewe mwenyewe, halafu hutaki, unataka kuishi unavyotaka wewe. Tazameni, ukisikia wakana al-insanu dhaluman jahula, hakika hii ni dhulma kubwa na ni ujinga uliopita kiasi. Wewe unataka nini tena zaidi hayo? Mbona wewe unakubali katengeneza mtu gari yake, lengo anataka kipato aendeshe maisha yake, na wewe umekwenda kuhitaji gari hiyo, mnahitajiana. Yeye anataka fedha, unataka ile gari ikusaidie katika maisha yako, usafiri au unawe pahala ukaendeshe maisha kupata nayo kipato. Kwa hivyo gari ile baada ya kukupa, amekupa na katalogi yake, gari hii bwana, ili ufaidike nayo. Itakulazimu taratibu hizi uzifuate katika kuendesha gari hii. Hakuforce, amekupa khiari, lakini ukitaka faida ya gari fuata maelekezo haya, chukua, na anakupa na kukabidhi katalogi yake hii hapa hii, kwa sababu ndo alivyoitengeneza kwayo, kwa hivyo ndo utafaidika nayo. Na wewe ukichukua, wale ambao wanahitaji kuwa na gari ile kwa muda mrefu na wafaidike nayo, anajitahidi kuchunga taratibu zile kwa hali yoyote ile afanikiwe. Ama mwenzangu na mimi anayetaka shortcut, anafuata hawa ya nafsi yake, yawezekana asithamini maelekezo yale, akafanya anavyotaka yeye, haitomchukua siku chache mbele, gari linamshinda, haiwezi tena. Ishafika pahala haiwezi, kwa maharibiko yaliyokuwepo haitengenezeki, kwa sababu amekiuka utaratibu. Huyu mwenye gari wewe unamthamini sana na ukafuata utaratibu wake. Sasa mwenye gari ni nani na dunia hii ambayo Allah ameiumba na hiyo gari iko ndani ya dunia? Nani anayestahili kutiiwa na kufuatwa kabisa? Nani? Bila shaka ni Allah tabaraka wa taala, na ndiye ambaye kateremsha Uislamu na kufanya ndio mfumo sahihi wa maisha ya wanadamu. Wakitaka usalama wao dunia yao na akhira yao, basi waufuate Uislamu huu, itakuwa hii dunia the best place to live, ni sehemu sahihi nzuri zaidi ya wanadamu kuishi. Wale ambao wameishi katika maisha haya ya Uislamu na kuuthamini Uislamu, kuufanya Uislamu ndio maisha yao, ndio dira ya maisha yao, ndio wanaozungumzia hakuna neema. Saidina Ali anathubutu kusema inna wa inna min naimi fi dunya yakfika alislamu neema, miongoni mwa neema hasa duniani yatosha kabisa, Uislamu ni neema kubwa sana. Katika hayo sasa, tazameni tunavyoonyeshwa raha hii. Leo hii watu wanaishi kwenye mfumo usio wa Uislamu, under capitalism system. Tunaishi mfumo wa kibepari. Nini matokeo yake? Mwenye ardhi yeye ndo kila kitu, mwenye mali ndiyo mwenyewe, atatafuta matrekta, atafanya kazi mwenyewe. Yani wewe ambaye umekosa ardhi utabakia tu, wewe sio mtegemee. Subiri hicho unachogewa kidogo nenda kwake, yaani wewe ni mtumwa wake tu muda wote, kwa sababu ni maisha ambayo tunaishi ni ya kibepari, sio mfumo wa Uislamu. Hakuna huruma ndani yake. Mwenye nacho mwenye nacho basi, ambaye hana ndo huna. Ndio maana maisha kama haya, mfumo kama hii, hakuna sehemu ambayo inakosa peace kama mazingira haya, kwa sababu wizi unakuwa ni jambo la kawaida, Na itakulazimika hivyo kwa sababu mwanadamu unambana, unambana, hajui afanye nini. Mwisho wa siku naye anatumia binadamu wake, anavizia na yeye anakuja kukwepua, anachukua, anaiba. Unampa kazi lakini humpi mshahara unaostahili, unambana, anakuibia mle mle. Kwa hiyo unakuta kwa maisha yenu sisi yanakuwa si maisha mazuri, hatuzamani vizuri, tunaibiana majungu, tunafitishana, hatupendani, tumeishi mfumo ambao sio. Kwa hiyo tuna create matatizo mengi, na hivi ndivyo alivyoahidi Ibilisi atachokifanya kwa wanadamu ni hichi. Kwa ili tuwe salama, basi ndugu zanguni, turejee kwa Allah kikamilifu. Udkhulu fi silmi kafa, Uislamu uingieni wote, msiingie robo robo wala nusu nusu. Yeyote ile ambaye Uislamu anauingia anavyotaka yeye, kwa sehemu tu, sehemu nyingine akaacha, hili ni hatari. Duniani atapata tabu, lakini akhera ataangamia zaidi. Afatu'minuna bibadhi alkitabi watakfuruna bibadhi, hivyo nyinyi mnaamini sehemu ya kitabu na mnakufuru baadhi ya sehemu. Fama jazau man yaf'al dhalika illa khizyun fil hayati dunya, hakuna malipo ya anayeishi maisha hayo. Anakubali sehemu sehemu, hii nafsi yake na huyu hakuna malipo isipokuwa ni khizyun, maisha idhilali, uduni mkubwa katika dunia hii. Na siku ya kiyama yuraduna ila shaddi aladhabi, watarejeshwa katika adhabu kali zaidi kuliko hii. Hii ni sehemu ya adhabu. Kadhalika aladhabu ni sehemu ya adhabu tunaishi, lakini wala adhabu alakhiratu akbar, adhabu ya akhira ni kubwa zaidi. Lau kanu yaalamuna, kama wanajua, kama wanatambua, basi akhira hatari zaidi. Uislamu, turudi kwenye Uislamu, tusome Uislamu, tuelewe, tufanyie kazi. Haya yote ni sehemu ya maisha ya wanadamu, tunaishi haya mambo. Sasa kama unaishi alafu unaishi unavyotaka wewe, si kwa utaratibu ambao Mungu amekuwekea kupitia mtume wake Mtume Muhammad salama, unatarajia nini mbele ya Allah wewe? Wewe mja umeumbwa kwa muda maalum, umekuja mtumikie Mola, utaondoka, utakwenda mbele ya Allah. Je, unakwendaje mbele ya Allah? Basi ni wazi kwamba tujue dini yetu, tuifanyie kazi, tuishi kwa dini yetu. Hapa tutakuwa tumekamilisha ubinadamu wetu, tutafaidika dunia yetu na akhera yetu. Hadithi hiyo ni mutafaqun alayhi, Imam Bukhari 2329, Imam Muslim ni hadithi ya 1551. Hadithi ni sahihi. Anasema almas'alatu thaniya, tunaingia katika masala ya pili sasa. Almas'ala thaniya, tunaingia masala ya pili, shurutuhuma, masharti ya almuzara walmusaqa.
Kwenye hiyo hadithi maneno ahla Khaibari bisharti.
Anna asura anasema fa an Ibn Umara radhiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amal ala Khaybara bishatri ma yakhruju minha min thamarin au zar'in. Aliwafanyisha kazi watu wa Khaybara katika mashamba ya Khaybara kwa bishatrin, kwa sehemu. Ina maana na wao watapata sehemu kwa sehemu kile ambacho kitapatikana katika, yani kwa sharti ya kupata sehemu, sharti ni sehemu ya kupata sehemu katika kile ambacho kinachopatikana katika mashamba hayo, ikiwa ni matunda au kile kilimo kinachopatikana pale. Anasema almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, shurutuhuma, sharti zake za almuzaraa walmusaqa, masharti yake vitu vilivyo. Sharti la kwanza, shekhe wangu ndaiangalia vizuri hadithi, si kuwa hii neno imekuja bisharti ikaja bishatri, lakini yote inakubalika, yote inakubalika hiyo. Kwa maana hiyo anasema masharti ya vitu vilivyo. Kwanza, an yakuna aqidahuma, an yakuna aqiduhuma, wawe wale ambao wanaofunga mkataba kwa vitu vilivyo, almusaraa walmusaqa. Wawe vipi? Awe vipi? Jaiza tasarrufi, awe ni mwenye maamuzi sahihi ya hiari. Jaiza tasarrufi, awe na maamuzi ya hiari sahihi, awe na uwezo huo. Fala yaqaani illa min balighin hurrin rashid, haiwi mambo hayo ila kwa mtu aliyekuwa baligh Ndo anaifasiri sasa. Baligh alikuwa na umri age, si mtoto mdogo. Huri asiwe muqaida, awe ni huru, awe ni huru. Rashidi tena ni mtambuzi mwenye maarifa sahihi. Ndiye ikitimia sharti hilo itakubalika. Na hii kwa nini ikawekwa sharti? Naam, kwa sababu kama kinyume chake asije mtu akaonewa, mtu mwehu mwehu, akili yake si barabara, utamuonea, utamdhulumu, haki itopatikana. Lazima atakayeingia hapa wawili wote wawe na uwiano huu. Ni mtu mzima, si mtu mdogo, si mchanga, anauelewa mzuri, lakini yuko huru, yale mambo anaendesha mwenyewe, hajafungwa wala halazimishwi na mtu mwingine, kwa hiari yake mwenyewe. Alafu ni mtambuzi, anajua anachokifanya. Haya yakifanyika, maana yake uwiano utakuwa mzuri na hakuta kutokea kuoneana na mwingine. Lakini sasa ikiwa kinyume chake mtu hajatimiza masharti haya, mmoja yuko hivi mwingine tofauti, utamuonea. Unakwenda funga mkataba katika masuala haya, mwingine ni mtu chizi, akili zake hazimo, alafu wewe uko vizuri, uko barabara, uko vizuri. Jamani, patakuwa pana uwiano hapa? Si mtaoneana hapa? Kwa hiyo lazima sharti hili lipatikane ili usahihi na uadilifu, kwa sababu Uislamu ni dini ya uadilifu na usawa, si ya kumkandamiza, kumuonea mtu mwingine. Namba mbili, an yakuna ashajaru, iwe ule mti ambao umekusudiwa, ule mmea uliokusudiwa, maaluman fil musaqat, uwe ni maalum unaojulikana katika swala zima la musaqa. Ni mti ambao unakubali, unaweza kustawi na kuimarika kwa njia ya kumwagiliwa. Si kama mti wenyewe hauhitaji musaka. Uwe kweli unajulikana kwamba unahitaji jambo hili na utakwenda. Kuna baadhi ya miti haitaki hivyo. Inawezekana ukaitia maji ukazidi kuidumaza, kwa si mti tena, au ukampa kazi mtu ambaye hatoifanyia kazi, kwa unaenda wenyewe, hauhitaji kumwagiwa na kwenda wenyewe. Iwe kweli unajulikana na unahitaji maji ili uweze kwenda na kumwagiliwa. An yakuna ashajaru ma'luman fil musaqa wal badhur ma'luman fil muzara, na ile mbegu ambayo inayopatikana iwe inajulikana kwa ajili ya kile kilimo kwamba hii mbegu kweli inastahiki na itastawi kwa mazingira haya. Hiyo ni kwa upande wa kile kinachofanywa kazi. Namba tatu, an yakuna lishajari thamarun ma'kul, iwe kwa ajili ya ule mti kuna matunda ambayo yanalika, yapo yenye kulika, ambayo yanaweza kulia, yanalika, isiyokuwa ni thamarun ghairu ma'kul, haliki, yawe na maakuli yanalika. Min nakhlin wa ghairihi, hiyo ni mtende na mfano kama mtende. Si kwa mti una matunda kweli, kwa matunda yenye haliki kabisa, na pengine ukila anaweza kufa, au ni hayaliki kwa ufupi, yawe ni maakul, matunda yake yanalika, iwe ni mtende au mfano mtende. Namba nne, an yakuna lil'amili juz'un musha'in ma'lumin mimma yahsul min ath-thamari ash-shajari au min al-ghulla. Anasema iwe kwa yule mfanyakazi juz'un, sehemu, musha'in ma'lum, yenye kupatikana na maalum, mimma yahsul min thamari ash-shajari, ambaye itapatikana kwenye yale matunda ule mti, au min al-ghulla, au kwenye pato litalopatikana kwenye kile kilimo, kathuluthi, kama utampa thuluthi yale mapato lako, au rubu au robo au nahu dhalika, mfano kama huo. Imewekwa hivi, itategemea na mtakubaliana na kazi atakayofanya yule bwana. Kwa hiyo amekwambia mfano ni thuluth ya ile mali, kile kilimo, au rubu ya ile mali, au nahwi dhalik, au mfano kama huo. Iwe katika mazingira kama haya, awe atapata chochote ambacho mtakubaliana kabla kazi kufanya. Bwana, nafanya mimi mwisho wa siku itokee hivi nifanye nini, na utapata hichi. Kwa hiyo mnakuwa mnakubaliana vizuri, mambo yanakwenda. Almas'alatu athalitha, masala ya tatu, alahkamu almutaallikatun bihima, hukumu ambazo zinaambatana na almuzara walmusaqa. Alahkamu almutaallikatun bihima, hukumu ambazo zinaambatana na almuzara walmusaqa. Anasema wayataallaqu bihima alahkamu alatiyat, wayataallaqu bihima alahkamu alatiyatu, na huambatana na hiyo muzara na musaqa hukumu zifuatazo. Moja, Yalzamu al-amilu an ya'mala kulla ma yuaddi ila salahi thamara min harthin wa saqyin wa nadhafatin wa siyana wa talqihi an-nakhli wa tajfifi thamari wa ghairi dhalika. Ni wajibu, ni lazima al-amil, yule aliyepewa jukumu, mfanyakazi, ayamala, afanye kila ma yuaddi ila salahi thamara, ambalo litapelekea kukaa au kupea le tunda, kila ambalo litapelekea tunda lile lipee, liive, liwe vizuri, basi afanye juhudi hiyo. Kila ambalo litalopelekea lile tunda lipatikane katika hali nzuri na kuiva, min harthin, ikiwa kuanzia kilimo chenyewe, kuchimba ile ardhi, wasaqin, na kumwagilia, wanadhafa, na kufanya usafi, kupalilia tunaita katika lugha leo, wasianati, na kuweza kufanya hifadhi ambayo itakayopelekea kuto kuathirika ile tunda, watalkihi nakhli, na kule kupandanisha, kupandishia ule mtende. Talkihi ni kupandishia. Hii ni talkihi na maana nyingi katika lugha ya Kiarabu. Wakati mwingine anasema qarrarat wizaratu siha talkih al-atfali, wizara ya afya imethibitisha na imeweka azimio la kuweka kinga kwa watoto. Talkih atfali maana yake kinga, kuweka kinga kwa watoto ili yakitokezea maradhi isiwe rahisi kwa nini kuwapata. Talkih kwa maana kinga. Lakini talkih hapa ni kupandishia. Walikuwa na wakati wana sifa ya kufanya mfano, hata wewe una kuku wako, lakini pengine kuku wa kike, una kuku dume, au una mbuzi wa kike, una dume. Kwa hiyo una azima dume kuja kupandishia pale ili upate kizazi kwenye ule mnyama. Kwa hiyo inakuwa talqih kadhalika. Kwa hiyo hapa talqih nakhli maanake kupandishia mtende, maanake kutengeneza, kuletea mbegu za kiume ili upate kuzaa ule mtende ule. Inakuwa inaitwa talqih nakhli. Hiyo jukumu analifanya ule mfanyakazi kwa mujibu atakuwa na ule mwalimu mhusika. Watajififi thamari, na kuyafanya yale matunda yapee yakauke vizuri. Kwa hiyo ukaushaji ule pengine kutumia jua na mfano kama huo. Wa ghairi dhalika, na mengine mengi yasiyokuwa hayo. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo ni wajibu kwa mfanyakazi kuweka juhudi ya kutosha kuhakikisha kwamba ile isalaha ya matunda inafikia, yani uivaji na kupea kwake kunapatikana. Kwa kile ambalo anatakiwa alifanye kufikia hilo ni wajibu wake afanye. Pili, ala sahibi al-ardhi, ni wajibu kwa yule mwenye mmiliki wa ardhi, al-amal ala kulli ma yahfadhu al-asla. Yeye sasa mmiliki wa ardhi ni wajibu kwake kufanya kila aliwezalo ambalo nalopelekea kuhifadhi ile asli ya ile jambo. Asli, mfano mtu anahitaji kulima, anahitaji kumwagilia. Sasa je, anahitaji kulinda. Sasa kuna vitu vipatikane ili ulinzi ukamilike. Hivi havitomuhusu mfanyakazi, vitamuhusu mmiliki wa ardhi. Kwa hiyo ni wajibu kwa yule mmiliki wa ardhi kufanya juhudi maalum ya kazi maalum ambayo itapelekea kuhifadhi ile asili, ambayo itapelekea bwana yule kazi yake iwe rahisi. Kahafri albiri, kama kuchimba kisima, si wajibu wa mfanyakazi, ni wajibu wa mwenye mali, mwenye ile ardhi. Wa tawfiri almiyahi, na kuhakikisha kwamba maji yanapatikana, upatikanaji wa maji, hili jukumu si la mfanyakazi, jukumu la yule mwenye shamba, ili yule bwana iwe rahisi maji ya kumwagilia apatikane. Yeye atayapata wapi? Haya, umwachie jukumu la maji. Yeye mwenyewe mfanyakazi anahitaji apate kwako wewe, alafu umwachie jukumu la maji, atafute gari huko limletee maji pale, atapata wapi kazi hii? Hii tawfiri almiyai ni jukumu la yule mwenye mali, mwenye ile ardhi. Wa iqamat aljudurani walhawajiz, na kuinua kuta zitakazohifadhi ile eneo, walhawajiz, na kinga au nata uzio kama kuta au mfano kama vile senyenge na mfano kama huo aweke. Wajalbil alati, na ajaribu kuleta alati, zana Mudakhati almiyahi, ala au zana ambazo zitasaidia kumwaga yale maji, kumwaga mudakhati, kumwaga yale maji kwa wingi. Si leo tuna hii fiki ya leo, tunazungumzia leo, hatuzungumzii fiki ya wakati ule, tunazungumzia fiki ya leo. Kwa leo kuna vifaa maalum vipo ambavyo maji yapo umeshachimba kisima, lakini pia kuna zana ambazo pipe pengine nakwenda, kuna mifereji umetia vinamwaga maji. Basi haya ni majibu ya ule mwenye shamba atengeneze hayo, yule mfanyakazi atafanya kazi vizuri, kwa sababu umeweza kufanya kila ambacho kinahitajika katika kazi ya yule mfanyakazi ili iwe rahisi. Basi mrahisishie na yeye kazi yake iwe rahisi na aweze kufikia malengo, kwa sababu malengo yafikiwe, panahitaji ushirikiano wa pande zote mbili, baina ya mmiliki na yule ambaye anafanya kazi katika ile konde. Namba tatu, yamliku al-amil hissatahu bidhuhuri thamara, atamiliki mfanyakazi pato lake, sehemu yake, bidhuhuri thamara, baada ya kudhihiri kwa matunda. Matunda kishadhihiri sasa, hapo itakuwa ni wajibu yule mfanyakazi na yeye kumiliki sehemu yake ya juhudi aliyofanya katika ile pando, katika ile ardhi, ni baada ya kudhihiri ile matunda. Namba nne, likulli aqidin faskhul aqdi matasha, kila yule aliyefunga mkataba kwa jambo lile anaye haki ya kuvunja ule mkataba, ana muda anaotaka yeye. Likulli aqidin faskhul aqdi matasha, kila aliyefunga mkataba ule basi ana haki ya kuvunja mkataba ule muda anaotaka wao. Liannahuma aqdun jaiz, kwa sababu hiyo ni katika mkataba ambao ni jaiz, ghairu lazim, si jambo kwamba lazima, ni jaiz, nakubalika. Kwa ukiamua sawa, ukiamua sawa. Fa in infasakha al-aqdu wa qad dhahara thamaru, sasa ikiwa mkataba ule umevunjika wakati tayari matunda yameshadhihiri, fa huwa baina al-aqidaini ala ma sharata, itakuwa ni baina ya wale wote waliowekeana mikataba baina ya watu wawili juu ya kile ambacho wamekubaliana kimasharti, juu ya kile ambacho wamekuwekeana shuruti. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu watabakia na sharti zao madhali tu masharti yale hayajahalalisha haramu wala kuharamisha halali. Kwa hiyo kila mmoja katika pande hizi mbili atapata kwa mujibu wa masharti waliokubaliana hapo awali. Fa in fasakh al-amilu qabla tulu'i azar'i wa dhuhuri thamara, na ikiwa atavunja mkataba yule mfanyakazi kabla ya kupatikana kuchomoza ile mmea au kudhihiri matunda, fala shay'a lahu, hana chochote huyo mfanyakazi. Kavunja mkataba, mimea bado haijatokea, matunda bado hajapatikana, basi hana chochote katika hilo. Juhudi yake aliyofanya mpaka hapa alipofikia itakuwa hamna kitu, kwa sababu mkataba tufikie pahala. Li'annahu radhiya biisqati haqqihi, kwani yeye ameridhia ili haki yake kuondoka, kudondoka. Kaamili almudaraba, kama vile kazi ya yule ya almudaraba. Almudaraba tunakubaliana sote, mudaraba ni mimi mfano na capital yangu na mtaji, bwana we chukua kafanye kazi mtaji huu, faida utakaipata nitakupa kiasi kadhaa, na wewe katika hiyo faida tutagawa pengine rubu au nisfu au thuluthu, tukubaliana. Kwa hiyo kama ilivyo kwenye mudharaba, mtu anaweza akavunja mkataba, usiendelee kwa sababu ni jambo la lazima, kwa hiari. Basi kadhalika na hapa itakuwa hivyo kaamil mudharaba. Amma in fasakha rabbul mali, ama akivunja mkataba yule mmiliki wa ile mali, kabla dhuhuri thamara, kabla ya kudhihiri tunda, wa baada shuru'i fil amali, na baada yule kuanza, falil amil ujurata amalihi, basi yule mfanyakazi atakuwa na malipo kwa ile sehemu ya kazi aliyofanya. Angalieni Uislamu jamani, ameamua ye mwenyewe yule mfanyakazi kuvunja mkataba kabla ya kudhihiri ile mimea na kabla ya kudhihiri matunda, akaamua mwenyewe kuvunja, basi hatakuwa hana chochote katika hilo, kwa sababu mwenyewe ameamua kuiacha ile haki mwenyewe. Ama mwenye mali, mwenye konde akaamua kuvunja mkataba baada ya kazi kwamba imeanza, hata matunda hajadhihiri, lakini kazi imeanza, Basi ile juhudi aliyofanya yule mfanyakazi haitokwenda patupu, kwa sababu si yeye aliyevunja mkataba, umevunja wewe. Kwa apewe chochote kwa mujibu ile kazi aliyofanya. Basi ndio leo mikataba hii ndio wanaisafiria mikataba ya kimataifa. Wallahi wanafaidika sana Uislamu. Wamechukua sehemu ambayo wanajua hii inafaa kwa sababu ni mambo ya kibinadamu zaidi, wanaichukua, lakini zile imani wameacha, wanaishi hivi. Anayevunja mkataba wote basi atapaswa yule mvunjaji mkataba alipe fidia pale. Sasa tofauti ya Uislamu, unatazama kwa mfano kama hapa ametazama kama ni Rabbul Mal ndio anayevunja mkataba, basi kwa sababu yeye ana uwezo, hali yake ni tofauti na huyu, na huyu ameshaanza kufanya kazi na yeye kwa jambo lile yeye hana, amepewa tu ile ajira, basi apewe chochote. Ama mwenye aliyeajiriwa akiamua mwenyewe kuvunja mkataba kabla kufikia lengo, japo ameanza kazi kidogo, atakuwa hana chochote. Tazameni sasa maslahi makubwa hayo elimu. Ndio maana bila shaka huyu atakuwa ameshapata sehemu ambayo atafaidika zaidi. Kwa naona hapa nikifanya mpaka nikamaliza hapa maslahi yatakuwa ni kidogo, hata japo kwa nimeshaanza, lakini kule napata faida kubwa sana. Kwa hiyo akiamua kuvunja yeye hatopata kitu, atabidi amwachie ile bosi naye asiingie hasara. Ama akiamua mwenye bosi, basi lazima ampe chochote huyu. Zamini Uislamu ulivyo. Lakini huku
Jasho lilipo.
naam, huku kwa zetu kuna muonevu makubwa zaidi. Uislamu ndio ulivyo.
Kwa mfano mzuri, huyu mwajiriwa amefanya uzembe fulani ambao umesababisha kwamba kutokee loss katika hii contract yao. Je, huyu mwajiri ana nafasi ya kusema kwamba apunguze mapato na atakuwa hamdhulumu? Bado hujanifahamu.
Taibu, Sheikh anauliza swala nzuri tu mashallah, kwamba huyu mwajiriwa kasababisha hasara katika jambo lile ambalo alifanya. Je, anapaswa huyu aliyomwajiri kuchukua chochote kwa huyu kwa sababu ya hii hasara aliyosababisha hii hapa? Bila shaka watu wanaishi kwa kukubaliana. Kwa hiyo kama ile aliyesababisha iko ndani ya mkataba wa makubaliano, haina tatizo. Na wakati mwingine inawezekana haimo, lakini lengo ufanye hivi na hivi, lakini jambo hili kwa uzembe wako mwenyewe. Bila shaka mwajiri na mwajiriwa watakaa pamoja na watakubaliana, bwana, kwa hili jambo hili mimi nashindwa kusurvive, lazima na wewe uingie gharama nayo, kwa sababu ni gharama kubwa hii. Hili itakuwa haina shaka ni sahihi kwa mujibu wa ile hali ilijitokeza pale, kwa sababu itatazamwa ameifanya kwa mazingira gani. Kama ni swala la uzembe wake mkubwa aliofanya mwenyewe, basi mwajiriwa na mwajiri watakaa pamoja, atamwambia bwana, cost itabidi wewe uchangie, uitoe, siwezi mwenyewe peke yangu. Au ikitazama bwana, hili jambo halikuwa ndani ya uwezo wake, limekuwa nje ya uwezo wake, ndio imetokezea haya, basi hatamsamehe na mambo yatakwenda vizuri. Kawaida mambo haya ndugu yangu, siku zote yanataka imani ya mtu na kuelewa mambo yalivyo. Kwa hivyo kama wamekubaliana bana, ikitokeza lote lile katika hili ukafanya uzembe ikipata hivi utalipa, sawa, hamna tatizo, ili kujenga umakini kwa mfanyakazi. La, hawakuwekeana utaratibu, lakini imetokezea, watakao watakubaliana, basi bana, we lazima unilipe kwa sababu gharama ni kubwa bwana, itabidi naye kubali, mambo yaende. Kwa ufupi ni makubaliano atakwenda hapo, kama hakuna maelezo, yani hakuna maelezo ya hilo jambo kabla, kwa sababu ndio kuna mkataba, pengine hapo hapakuwa na maelezo, kwa hiyo patupo watakubaliana. La, hapa na maelezo, atakwenda mujibu maelezo yale, itabidi alipe, na kwa ina shaka juu ya hilo. Namba 5, law saqahu au zara'ahu fi muddatin takmul fiha thamara ghaliban, kama atamwagilia au atalima katika muda ambao ndani yake unakamilika matunda, yani mara nyingi tunda linakamilika kupatikana muda huo. Falam tahmil tilka sana, lakini mwaka ule hapakupatikana kitu. Fala shay'a lil'amil, patakuwa hapana kitu kwa nani? Kwa yule mfanyakazi. Yani amefanya kazi ya kumwagilia. Anasema kipengele cha 5 katika zile hukumu ambazo zinaambatana kwenye almuzara wal musaqa, law saqahu au zara'ahu Fi muddatin takmul fiha athamaratu ghaliba, kama atamwagilia kwa ajili ya bwana aliyemwajiri au kulima kwenye ile konde kwa ajili ya bwana katika muda ambao kawaida matunda hupatikana yakakamilika. Falam tahmil tilka sana, lakini mwaka huo haukupati au yani haukubeba, kwa maana yake hakuna kilichopatikana. Ghaliban maana yake muda huo uliokuwepo, maana yake matunda yanapatikana, lakini mwaka huo hakijapatikana kitu. Fala shay'a lil'amili, hakuna chochote kwa yule al-amil, hakuna chochote kwa yule al-amil. Nadhani nukta hii ifahamike wazi kwamba si onevu, ni kwamba mimi nimetoa konde na mimi natarajia nipate kitu, nimefanya ukabakia wewe mwagilia, fanya kazi hii, lakini mwisho wa siku hatujapata chochote, shamba alikotoa kitu. Kwa hiyo sheria hapa inatuambia huyu mfanyakazi atakuwa hana share kwenye jambo hilo, kadhalika na yule bwana naye mwenye konde ndo hana kitu, wote hajapata kitu. Kwa hiyo hawezi kujikalifisha akasema akatafuta kwingine hajampewa, kwa sababu mategemeo pale patikane pale, alafu pale pale na yeye afanye nini? Apate. Kwa hiyo ikiwa imeshindikana, basi watakosa pande zote mbili. Tufike hapa inshallah taala darasa yetu ya leo, katika darasa muhimu sana katika maisha ya wanadamu, hasa zama za leo, darasa za fiki muamalati tumezikosa sana, na ndio sehemu kubwa ya maisha yetu sisi tunaendesha ovyo ovyo, ndivyo sivyo, tunafeli, tunakosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Allah tabaraka wa taala elimu hii yenye maslahi makubwa manufaa sisi tulioipata, basi tuifanyie kazi na ikae katika vifua vyetu, na jamii nyingine ifaidike kupitia sisi baada ya kufaidika nayo inshallah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.